Diwani wa kata ya Isalavanu amelalamikia kitengo cha udhibiti taka na usafi wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Mafinga kutokana na uwepo wa dampo lililowekwa katika kata hiyo linalopelekea uwepo wa nzi wengi wanaoleta kero kwa wananchi wa kata hiyo. Akitoa hoja hiyo katika kikao cha baraza la madiwani kwa kipindi cha robo ya pili Oktoba mpaka Disemba kwa mwaka wa fedha 2023-2024, diwani wa kata ya Isalavanu Charles Makoga amesema.
Dambo kwenye kata ya Isalavanu ni tatizo, kama nilivyoeleza kwamba ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wale wa Isalavanu, hawana raha, yaani wanakula chakula kwa tabu, Kwa sababu wengine hata wale wenye migahawa, kuna migahawa mingine imefungwa, wananchi hawafanyi biashara pale. Kuna watu ambao wanauza pombe, unajua huko kijijini, na pombe nazo watu wanamwaga kwa sababu wao ndio njia ya kipato. Sasa imekuwa ni kero kabisa. Ndio maana mimi nimeomba ni hatua gani zinaweza zikachukuliwa ili kupunguza adha ambao wanaipata wananchi wa kata ya Isalavanu, hasa kitongoji kile cha Kibaoni.
Akitolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo, mkuu wa kitengo cha usafi na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri ya mji wa Mafinga Charles Tui amesema changamoto hiyo wanaijua na tayari hatua za haraka zimeanza kuchukuliwa ili kuwanusuru wananchi na adha hiyo.
Sisi kama halmashauri kupitia kitengo chetu, iko mikakati ambayo tunaenda kufanya kazi ili kuweza kutatua hilo tatizo. Moja, kwa maana ya muda mfupi, lazima tukafanye fumigation, kwa maana ya kupiga dawa ambazo ili tuweze kuziondoa. Lakini iko njia ambayo ni ya muda mrefu. Kwa mfano, tunaenda pale kuweka uzio. Eneo letu halina uzio, na taka nyingi ambazo zinatoka nje ambazo zinasababisha nzi waweze kufika kwenye maeneo ya makazi ni wananchi wanaoenda kuokota makopo na mabaki ya taka nyingine wanaenda kuuza, kwa maana kama malighafi ambayo inarudi kiwandani kwa maana ya recycling.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Reginald Kivinge amesema baraza hilo limeelekeza kitengo hicho kuchukua hatua za makusudi ikiwemo kuweka dawa katika eneo hilo ili wananchi waendelee na shughuli zao.
Mnajua wako wajasiriamali ambao wanachukua malighafi kwa maana ya chupa za soda, za bia, lakini chupa za maji kwa maana ya biashara. Sasa watu wakienda kule dampo wanachukua chupa kwa sababu ni chafu, sio salama. Wakirudi nazo kijijini, pengine nzi wanawafuata. Lakini nimesikia maelekezo na ushauri wa Mheshimiwa madiwani kwamba ni vizuri tutafute namna bora kwanza ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama, lakini hatuwezi kusema wasichukue nini hizo malighafi. Tumeshauri waheshimiwa wataalamu wetu waweze kuona kemikali zipi pengine zinaweza tukazitumia ili kuhakikisha tunapunguza uwingi wa nzi.
Imeelezwa kuwa uwepo wa dampo katika kata hiyo ya Isalavanu imekuwa ni changamoto kutokana na nzi wengi kuzaliana kwenye dampo hilo, hali ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi wa eneo hilo.